Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo inahusiana na kitu ambacho amefunguka mtu mzima Baba Levo. Ni kwamba Baba Levo bwana, kufuatia mambo mengi sana ambayo yametokea huko Marekani ambayo kiukweli yanaonekana kabisa yamemtia aibu bosi wake, namzungumzia Diamond Platnumz, mmoja kati ya watu ambao Baba Levo mwenyewe amekuwa akiwasapoti kwa muda mrefu sana kutokana na tafu ambayo anapigwa na Diamond, na yeye pia anarudisha fadhila kwa kumsapoti tokea muda mrefu. So yeye mwenyewe anajiita Blue Chawa. Ni kwamba Baba Levo bwana amefunguka kwa baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea huko mitandaoni baada ya shows za Diamond Platnumz kuonekana kama vile zimefeli kutokana na issue nzima ya attendance kuwa ndogo. Sasa yeye mwenyewe amefunguka mambo mengi sana, lakini wala hajaongelea kabisa kuhusiana na hiyo situation ya bosi wake kubuma kwa show yake au kuhusiana na issue nzima ya Diamond kwenda kuperform kule Houston, Texas and then sorry, Diamond ameenda kuperform kule Arizona, alafu watu wakawa wanapiga kelele wakiwa wanamuita HARMONIZE Konde Boy. Yani ilikuwa ni kama vile tu kumtia aibu. Mashabiki walikuwa wanapiga kelele kumshabikia HARMONIZE wakati Diamond ana perform. So hajazungumza hayo yote, Baba Levo ameyakwepa, lakini yeye sana sana ameendelea tu kumkandia HARMONIZE kwa baadhi ya vitu ambavyo vimeshawahi kutokea hapo zamani, akidai kwamba HARMONIZE kule Marekani mambo yake hayaendi vizuri, na pia vile vile anadai kwamba ili mambo ya HARMONIZE yaende, yani ili HARMONIZE apate kuzungumziwa au afanye vizuri katika show zake za Marekani, anatafuta kiki kwa kuvuta masigara na mimoshi mingi, pamoja na issue nzima ya kuonekana akiwa anasonga ugali na pesa, kulalia pesa na kupiga picha akiwa na pesa mezani. So Baba Levo amefunguka hayo wakati anafanya interview na moja kati ya media hapa Tanzania. Hebu msikilize kidogo alafu tuendelee.
Kwa sababu hichi ambacho kinatokea Marekani ni vitu vya aibu. Mwisho wa siku inabidi atengeneze kiki zingine tu kuonekana labda anavuta sio mafegi sio yale sio ni mabange manini mioshi mingi mara amesonga ugali na nini au sio bana, lakini kiuhalisia kabisa anaona mwenzake ameenda kule kufanya kazi.
Yeah, so hayo yalikuwa ni maneno ya Baba Levo. Hakuishia hapo, Baba Levo amezungumza mambo mengine kibao kuhusiana na HARMONIZE, issue nzima ya kupiga picha na pesa na vitu vingine kibao ambavyo movement hizo zote ambazo tumekuwa tukiziona katika page ya HARMONIZE zikiwa zinaendelea akiwa huko Marekani.
Kiuhalisia ukilipwa pesa ili uvue nguo utembee uchi, utalipwa na utatambaza hizo dola, lakini utakuwa umedhalilika. So huwezi kukubali kulipwa kujizalilisha. Au sio bwana? So kuna baadhi ya hela unatakiwa uzikatae, kama unaona hii hela itaenda kunishushia heshima yangu. Yes, that is.
Kwenye Insta story yake.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kimehappen Baba Levo wakati anazungumzia hiyo issue, lakini pia vile vile anaonekana anateseka sana Baba Levo. Lakini hakuishia hapo, kuna situation tena nyingine, kama unafahamu vizuri, kama unakumbuka na uko karibu na channel yetu, basi utakuwa unafahamu kabisa kwamba nilishawahi kuannounce kwamba HARMONIZE bwana anataka kufanya kazi na moja kati ya wanamuziki ambao wameshawahi kufanya vizuri na walishawahi kuvunja rekodi hapo zamani katika tunzo maarufu sana hapa Tanzania kwa wasanii, ambapo zilikuwa ni tunzo za Kili Music Awards, ambapo katika tunzo hizo bwana ni kwamba tunafahamu kabisa 20% bwana alivunja rekodi kwa kuchukua tunzo 5 ndani ya usiku mmoja katika kategori tofauti tofauti. So baada ya hayo yote kutokea bwana, ni kwamba Baba Levo amekuja na yeye pia amezungumzia hiyo situation, ambapo ameongea mambo mengi sana, na moja kati ya vitu ambavyo Baba Levo amezungumzia kuhusiana na hiyo issue ya 20%, na kama unakumbuka vizuri ni kwamba HARMONIZE pia aligusia kwamba anataka kufanya collab na 20%, na hicho ndio kitu ambacho ameahidi kwamba kitakuwa ni kitu cha kwanza kabisa kukifanya mara tu baada ya kutua Tanzania. So HARMONIZE amedai kwamba akitua tu Tanzania, kitu cha kwanza kabisa kwake yeye kufanya ni kufanya collab na 20%. Sasa hii issue bwana Baba Levo naye pia ameizungumzia. Ameweka wazi kuhusiana na hiyo situation, amedai kwamba HARMONIZE na 20 ni pipa na mfuniko, hakuna kitakachobadilika, hakuna kitu chochote ambacho kitamsaidia HARMONIZE kwa kufanya collab na 20%. Hebu msikilize hapa and then tuendelee na mambo mengine ambayo amezungumzia Baba Levo katika interview ambazo amefanya.
Kwanza naona ni kama akifanya kazi na 20% ni kama pipa na mfuniko tu. Au sio bana? Kwa sababu ni yale yale, haiwezi kumsaidia kitu chochote. Haiwezi
Kwenye Insta story yake.
Yeah. So hicho ndo kitu ambacho amefunguka pia Baba Levo kuhusiana na collab kati ya HARMONIZE na 20%. So watu wengi sana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hizi situation au hivi vitu ambavyo Baba Levo amevizungumza kupitia interview ambazo amefanya hivi karibuni lately. Na mambo mengi sana watu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo situation. Watu wengi sana wamekerwa na kuna watu wengine wameshangaa, kuna watu wengine wamemsupport kwa vitu ambavyo wamevisema Baba Levo. So huyu hapa anaitwa BT Saidi Yombe amesema kwamba bwana 20 ni zaidi ya Baba Levo. Wewe katika nyimbo 10 za Baba Levo na nyimbo 10 za 20 za Baba Levo naweza penda nyimbo 2 tu, lakini kwa 20 nikapenda zaidi ya nyimbo 9. Nikapenda nyimbo 9. Malaki Maiga amesema kwamba bwana 20 ni kichwa kingine basi tu nyota. Huyu hapa anaitwa Mark Cloud amesema kwamba bwana wewe unalinganisha Bakulutu na Bongo Flava, ameuliza hivyo. Kuna mtu amesema due bwana sasa 20 ndo unamfananisha na Baba Levo, 20 yupo juu sana tena sana. So hicho ndo kitu ambacho amesema. Hii ni kutokana na baadhi ya page hapa Instagram wameandika kwamba bwana kwani 20 na Baba Levo nani anajua kuimba vizuri? Watu wameuliza, aliuliza hivyo na then comment ndo zikaporomoka kama nilivyokuelezea. Lakini kuhusiana na hii situation ya Baba Levo kusema kwamba Harmonize anateseka, anatafuta kiki ili azungumziwe na vitu vingine kama hivyo, pia vile vile watu walikuja kuweka maoni yao na watu wengi sana wamesema bwana kiukweli huyu jamaa hamna kitu anachozungumza, ni fala tu. Kuna mtu mwingine akasema bwana nimecheka sana mimi. Kuna mtu mwingine akasema bwana da kweli Baba Levo anateseka na Harmonize. So hii yote ni kufuatia aibu ambazo amekutana nazo Diamond Platnumz. Baba Levo sasa hivi bwana ni kwamba page yake ameamua anyamaze kimya kutokana na hizo situation ambazo zimetokea. Kama unakumbuka vizuri kuna lile balaa ambalo lili happen baada ya Harmonize, baada ya kama nilivyokuelezea awali mwanzoni mwa hii video kwamba Diamond alipanda stage and then watu wakaanza kushauti wakiwa wanampigia kelele Harmonize.
Personally, I want to tell you I love you so much.
Yeah, so hiyo ni kitu, hicho ni kitu ambacho kimetokea huko Arizona, Phoenix, Arizona, katika show ya mtu mzima Diamond Platnumz, watu walikuwa wanashauti Harmonize Konde Boy. So ni vitu vya aibu. Hii ni tutaweza kusema kwamba ni kama vile aibu ya mwaka ambayo imemkuta mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini Baba Levo of course haishiwi cha kusema, ndo hawa aliyosema Baba Levo kuhusiana na hiyo situation, kuhusiana na issue ambayo imemkuta bosi wake hajagusia kabisa. Yani kuhusiana na kitu ambacho kimemkuta bosi wake huko, aibu iliyomkuta bosi wake huko Marekani, ni kwamba Baba Levo hajaizungumzia kabisa. So tunafuatilia, tutaona yeye pia atasema nini au itabidi anyamaze kimya, maana tumepita katika page yake tumekuta tu akiendelea kupromote baadhi ya betting sites ambazo yeye anafanya nazo kazi na vitu vingine kama hivyo, lakini kwenye swala la balaa lilomkuta Diamond amenyamaza kimya. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata updates.